Yeah, mambo vipi? Hii ni Bongo Fasta, usisahau kusubscribe lakini pia kuweka notification on ili uweze kupata katika kengele video inapowekwa. Niliposikia Faiza anaenda kwenye show ya Papii Kocha na baba yake Nguza ile na Viking Night, nikajiuliza kwamba Faiza atavaa nini. Nikiangalia katika show ya tuzo za Kiri aliweza kufanya maajabu makubwa kwenye birthday zake kadhaa, amekuwa akivaa nguo za ajabu. Kwa hiyo nikawa nina ile picha nikasema, hata kuja amevaa mavazi kama ya jela kweli au ya polisi wa jela wa magereza kweli? Lakini haikuwa hivyo. Faiza amefanya kitu tofauti ambacho kimefanya watu waamini kwamba watu wanaweza kubadilika. Alivalia vazi lake ambalo lilikuwa ni zuri na kila mtu amelisifia, na ukiangalia kwenye ile show picha za mtu ambazo zimetrend sana ni za Faiza. Watu walimpiga picha sana kwa sababu alipendeza sana na vazi lake lile, japo liliacha kitumbo wazi, kitu ambacho sio tatizo ukilinganisha na vitu vingine ambavyo amevifanya nyuma. Kwa hiyo nikafurahi sana kuona ile kitu, na Faiza ameonyesha kubadilika kwenye swala la mavazi, hasa anapokuja kwenye maeneo ya public. Kwa sababu watu walikuwa wanaogopa sana kwamba Faiza leo anaweza kaja kama amevaa kama askari magereza au anaweza kama amevaa kama mfungwa ili kuendana na maudhui ya show, lakini alikuja amevalia dress nzuri kama unavyoweza kuiona hapo, ni imezunguka juu lakini chini ni imemwaga, imemficha fulani, imemstiri. Kwa hiyo watu wanabadilika, tusiendelee kuwakariri watu kama hivyo. So licha ya Faiza, mastaa kibao walijitokeza na wakanyuka pamba mbalimbali kwenye show hiyo hapo, na hiyo show kiukweli imekuwa trend, na hata ukiangalia kwenye mitandao picha zake zinazagaa sana. So kama hukuwepo, unaweza ukapata matukio yote kwenye videos ambazo naziweka hapa kwenye Bongo Fasta. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa comment yako na kuweka notification on.